Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Pindi anakuja kule ili aingie pale, sisi ndo gari yetu iko pale. Kwa hiyo ilivyokuja ikaingia na gari yetu kwenye mtaro na kwenye shimo kule korongo lile.
Mimi nilikuwa kama nimefumba macho kwa muda hivi, baada ya kuona gari imesimama muda mrefu pale. Baada ya pale nikuja kushangaa tu navutwa kutoka ndani ya gari.
Kwa sababu mwenye Noah tayari alishaanza kuingia, basi likaja likamgonga kule kwa nyuma, hatimaye likamburuza likatumbukia moja kwa moja mpaka bondeni.
Moja ya taarifa iliyotufikia ni kuhusiana na ajali ambayo imeweza kutokea na kusababisha vifo vya watu watano kwenye daraja la mchepuko Kiyegeya huko mkoani Morogoro. Ni kwamba watu watano wamefariki dunia na wengine watano kujeruhiwa baada ya lori la mizigo kuligonga gari dogo aina ya Toyota Noah wakati likisubiri kuvuka katika daraja la mchepuo la Kiyegeya Morogoro, na magari yote yakatumbukia kwenye shimo ambako ujenzi unaendelea. Akizungumzia chanzo cha ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro CACP Wilbrod Mutafungwa amesema kuwa chanzo cha ajali hiyo ni kufeli kwa breki za lori lililobeba shehena ya simenti yenye namba za usajili T233 BXZ na kugonga gari ndogo aina ya Toyota Noah yenye namba za usajili T623 CGY ilikuwa imebeba abiria kutoka Dumila kuelekea Gairo na kusababisha vifo vya watu wanne hapo hapo na mmoja akifariki wakati akipatiwa matibabu hospitalini. Hapa kamanda anaeleza zaidi.
Katika tukio hilo wameweza kuwaokoa watu waliokuwa kwenye gari aina ya Noah, waliweza kutoa miili na kuipeleka hospitali. Kuna watu wengine ambao tayari walikuwa wameshapoteza maisha, lakini pia waliweza kufungua ile gari kubwa na kuweza kuwaokoa watu wengine, kuwatoa watu wengine ambao pia na wenyewe walikuwa wameshapoteza maisha. Kwa hiyo kuna jumla ya watu watano ambao wamepoteza maisha.
Kwa stori mbalimbali endelea kutufuatilia. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.